Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninawasalimu. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama, ni kiongozi na msimamizi wa huduma ya ukombozi wa mawazo. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea katika harakati zetu za kufundishana kuhusu toba na utakaso. Ndugu zangu wapendwa, lengo langu katika mahubiri haya ni kukusaidia wewe unayenisikiliza kuelewa maana halisi ya Biblia inaposema kwa habari ya mtumwa wa dhambi. Ndugu zangu wapendwa, mtumwa wa dhambi anaweza kujulikana kupitia maeneo 8. Eneo la kwanza ambalo mtumwa wa dhambi anaweza akajulikana ni kupitia mawazo anayoyawaza. Eneo la pili ni kupitia mtazamo anaotazamia. Eneo la tatu tunaangalia maneno ya kinywa chake. Eneo la nne tunaangalia matendo anayoyatenda. Eneo la tano tunaangalia muonekano anaouonyesha, na eneo la sita tunaangalia mahusiano anayohusiana. Eneo la saba tutaangalia maamuzi, na mwisho tutaangalia misimamo ya huyu mtumwa wa dhambi. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, mtu ambaye ni mtumwa wa dhambi, dhambi inamtumikisha. Dhambi ndiyo inatawala maisha yake na kuyaongoza. Sasa siku hii ya leo nataka tuone jinsi mtumwa wa dhambi anavyotumikishwa na dhambi katika eneo la mahusiano yake. Ukisoma katika kitabu cha Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21, Biblia inasema kwa habari ya matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni pamoja na uzinzi, ni pamoja na uasherati, ni pamoja na fitina, faraka, magomvi, utapeli, uwizi, ujambazi. Matendo ya mwili ni pamoja na tamaa mbaya, ibada za sanamu, uchokozi, uchu, uchoyo, wivu, hasira, ushoga, ugaidi, uuaji. Matendo ya mwili ni pamoja na uchafu, uchawi. Matendo ya mwili ni matendo yote yaliyo kinyume na upendo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, mtu ambaye ni mtumwa wa dhambi katika eneo la mahusiano, mahusiano yake yanakuwa yametekwa nyara na matendo ya uovu, matendo ya mwili. Kwa hiyo, kwa sababu ametekwa nyara na matendo ya mwili, mahusiano yake na Mungu yanakuwa ni mahusiano ya kuonyesha hamnyenyekei Mwenyezi Mungu. Mtumwa wa dhambi katika eneo la mahusiano, mahusiano yake na Mungu ni ya kiburi. Anahusiana na Mungu kwa mahusiano ya kiburi. Mahusiano ya kiburi ni mahusiano ya matendo ya mwili, ni mahusiano ya uovu. Anashindwa kabisa huyu mtumwa wa dhambi kumnyenyekea Mungu kwenye eneo la mahusiano yake. Ndugu zangu wapendwa, kama kweli unampenda Mungu, mahusiano yako na Mungu yatakuwa ya kuonyesha kwamba unampenda, unamthamini na unamjali. Mtu anayempenda Mungu hawezi kuutumia mwili wake ambalo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hawezi kutumia hekalu la Roho Mtakatifu kwa zinaa, kwa uongo, kwa usengenyaji, kwa manunguniko, kwa matusi. Mtu anayempenda Mungu hawezi akatumia mwili wake ambalo ni hekalu la Mwenyezi Mungu kueneza matendo ya mwili. Kwa hiyo mahusiano ya mtu ambaye ni mtumwa wa dhambi, mahusiano yake na Mungu yanakuwa ni mahusiano ya kuumiza kwa makusudi. Kwa makusudi kabisa anaumiza hisia za Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, nataka niwaambieni wazi, Biblia inasema msimuhuzunishe huyo Roho wa kweli, Roho wa Mungu. Biblia inaposema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu anaweza akahuzunika, na anaweza akahuzunika kwa sababu ana hisia.
Ana hisia. Roho Mtakatifu ana hisia zake kama wewe ulivyo na hisia. Mtu anaweza akakuumiza hisia zako kwa kukutukana, kwa kukutendea matendo mabaya, kwa kukuona kwa jicho baya, kwa kuhusiana na wewe vibaya, akakuumiza hisia zako na ukajikuta haumpendi. Biblia inasema, Mungu anasema katika kitabu cha Mithali, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anawajali, anawathamini na kuwapenda wale wampendao. Unapoumiza hisia za Mungu, atakupendaje? Atakuthaminije? Atakujalije? Kwa hiyo ndio maana kuna wakati mwingine wewe unayeumiza hisia za Mungu, Mungu huziondoa nguvu zake, huondoa utukufu wake, huondoa uweza wake katika maisha yako. Unajikuta tu unabaki na historia. Mimi zamani nilikuwa natumiwa na Mungu sana, nilikuwa naombea wagonjwa wanapona, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa naomba masaa kadhaa, nilikuwa nafunga sana. Unabaki kuwa mtu wa story. Kwa nini? Wewe ni Ichabod, umeachwa na Mungu. Ndugu yangu unayenisikiliza, usiumize hisia za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama ana hisia, anaweza akahuzunika, pia anaweza akakasirika, anaweza akaghadhibika. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu anapoghadhibika, anaweza akakufanyia jambo ambalo wewe na familia yako mkaja mkajuta milele. Na ndio maana Roho Mtakatifu alipoona Anania na Safira wameamua kwa makusudi kusema uongo, wakaumiza hisia zake, aliamua kureact. Tunajua kilichomtokea Anania na Safira, wote aliwaua, akachomoa ndani yao roho, akatoa roho ndani yao, miili yao ikaanguka, wakatengana na miili yao, wakafa, ili kurejesha heshima, hofu ya Mungu, uchaji wa Mungu. Roho Mtakatifu kuna wakati huwa anatenda mambo kwa lengo la kurudisha hofu yake ndani ya mtu, ndani ya jamii, ndani ya kanisa, ndani ya huduma. Sikiliza nikuambie, ogopa sana Roho Mtakatifu kukutumia kama sampo ya kuonyesha watu wanavyopaswa kuishi naye. Ogopa sana. Na Roho Mtakatifu akikuacha, nguvu ya Mungu ikikuacha, zinabadili nguvu za giza, kama ilivyokuwa kwa Sauli, mfalme Sauli. Roho Mtakatifu alipoondoka, roho mbaya kutoka kwa nani sijui ilimwingia, roho ya uaji, roho ya uaji, roho ya hasira, roho ya njama mbaya, roho ya jeuri, roho ya ukaidi. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, mtumwa wa dhambi anajulikana kwenye hisia zake. Hisia zake huyu zinampelekea kuwa na mahusiano mabaya na Mwenyezi Mungu, mahusiano ya kuonyesha hampendi Mungu, hamthamini Mungu, hamjali Mungu. Mtu ambaye hampendi Mungu hata kwenye ibada hawezi kuwa na utulivu. Mara atashika simu, mara ataongea na mtu, mara atamwacha mtoto wake achezecheze ibadani kuvuruga watu. Watu ambao hawampendi Mungu, hawamthamini Mungu, hawamjali Mungu, hawana heshima na Mungu hata mahala pa ibada, hata mahala pa ibada hawana heshima kwa Mungu. Na Roho Mtakatifu anawatazama watu hao na atajua jinsi ya kudiri nao. Ndugu yangu unayenisikiliza, mtumwa wa dhambi katika eneo hili la mahusiano, hata mahusiano yake na nafsi yake, hajipendi, hajithamini, hajijali. Yeye mwenyewe binafsi hajipendi, hajithamini, hajijali. Hajipendi, hajithamini, hajijali. Ana uwezo wa kuvaa vizuri, havai vizuri. Ana uwezo wa kujipulizia hata perfume, hafanyi hivyo. Ana uwezo kabisa wa kununua kitu kizuri, kuishi maisha mazuri, kuishi mazingira mazuri, lakini hajipendi, hajithamini, hajijali. Anaishi maisha kama ya mtu aliyelaaniwa. Mahusiano ya mtumwa wa dhambi na nafsi yake, anakuwa kama vile amerogwa, anakuwa kama vile anatumikia masharti ya ushirikina wake. Anaishi maisha ambayo utashangaa, ana hela, Ana fedha, angeweza kuishi maisha mazuri kabisa ya kujipenda, ya kujithamini, ya kujijali, lakini mpaka watu wanazungumza kwamba hivi huyu mtu vipi, mbona ana hela, mbona ana hela, hata kula kwake vibaya, kuvaa kwake ovyo, hata kiatu angalia, hata kunyosha nyosha. Huyu mtu ambaye ni mtumwa wa dhambi anakuwa kama vile amelogwa, anakuwa kama vile kuna masharti amepewa na waganga wa kienyeji ya kwamba asijipende, asijithamini, asijijali. Na mimi nasema wazi, watumwa wa dhambi kwenye eneo hili la mahusiano wako chini ya nguvu za giza, na hizi nguvu za giza mara nyingi wanazipata kwa waganga wa kienyeji. Wanapewa masharti: usile vizuri, lala mahala pa namna hii, valia ngozi, gari usinunue gari, tembea na baskeli. Lakini ukishangaa huyu mtu ni tajiri, ana maisha, hajipendi, hajithamini, hajijali. Maisha yake ni kama mtu aliyelaaniwa, aliyepigwa. Biblia inasema laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu. Huyu mtu anakuwa kama amelaaniwa. Mahusiano yake na nafsi yake hajipendi kabisa. Mtumwa wa dhambi kwenye eneo la mahusiano anasikitisha. Lakini eneo la tatu linaloweza kukusaidia kumjua mtumwa wa dhambi au kujijua kama wewe ndiwe mtumwa wa dhambi ni eneo la mahusiano yako na mwili wako. Huo mwili wako umepewa na Mungu, una viungo mbalimbali. Naomba nikuulize, kuanzia kwenye kichwa mpaka chini, unapenda viungo vyako? Unavithamini? Unavijali? Mtumwa wa dhambi kwenye eneo la mahusiano hana mahusiano mazuri na mwili wake. Kuna watu wanaogopa hata kuishikashika miili yao. Kuna watu wanaogopa hata kuipaka mafuta miili yao. Kuna watu wanaogopa hata kuhusiana na miili yao, kuiogesha. Watu ni wachafu, hawajithamini miili yao, hawathamini miili yao, hawaijali. Unamsogelea mtu ana uwezo kabisa wa kununua hata perfume, lakini ananuka, ananuka mdomo, ananuka masikio, ananuka, ananuka. Mtumwa wa dhambi, dhambi inamtumikisha, anashindwa kuuthamini mwili wake, anashindwa kuujali mwili wake, na unaleta tabu kwa watu ambao wanakuwa karibu na wewe. Na kibaya zaidi, kuna watumwa wa dhambi wengine kwenye eneo la mahusiano, wana mahusiano mabaya na miili yao, hawaogi, hawapaki mafuta, hawapaki perfume, alafu wanapenda kukumbatia watu, wanapenda kukumbatia watu wakati wananuka. Sio sahihi, sio sahihi kuambukiza wengine harufu zako mbaya. Anapenda kuongea na mtu karibu wakati hapigi mswaki, ananuka mdomo, ananuka pua. Nazungumza haya kwa sababu mimi ninanawa mikono yangu. Nimetumwa na Mungu nizungumze haya, nimeandaliwa na Mungu zaidi ya miaka 27. Wakati wangu wa kwanza kuyasema umefika na ni lazima niyaseme. Tumwa wa dhambi, mahusiano yako na mwili uliopewa na Mwenyezi Mungu ni mahusiano ya kutokuupenda mwili wako, ni mahusiano ya kutokuuthamini mwili wako, ni mahusiano ya kutokuujali mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, unapaswa kuutunza, unapaswa kuulinda na kuutetea, unapata kuupumzisha, unapaswa kuulisha vizuri, unapaswa kuusitiri. Hapana kukatakata mwili wako, kuweka matatuu, hapana kuweka mambo ambayo ni kinyume na upendo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mwili unataka kupumzika. Mungu atusaidie tuwe tunapumzika mapema hata usiku tunapotakiwa kulala. Mwili wako unapaswa upumzishe. Kama unataka kuishi maisha marefu, lazima uzingatie muda wa kulala, lazima uzingatie kuulisha, lazima uzingatie kuunywesha. Unahitaji maji, lazima ujifunze. Biblia inasema Mungu amewapa karama wanadamu. Hakuna karama kubwa au sijui nini, Biblia inasema kama kula na kunywa. Lazima uwe mtu wa kula vizuri, lazima uwe mtu wa kunywa, kwa sababu hiyo ndio karama ambayo Mungu amewapa wanadamu. Lakini kwenye eneo la mahusiano na Wakristo wenzake, mtumwa wa dhambi mahali popote alipo, Mahusiano yake na Wakristo wenzake sio mazuri. Anahusiana na Wakristo wenzake kwa mahusiano ya chuki, ya uadui, ya fitina, hawasalimii wenzake. Ana mahusiano mabaya na Wakristo wenzake wa madhehebu mbalimbali au wa dhehebu lake au kwenye huduma aliyopo. Ana mahusiano mabaya, hawasalimii wengine. Kuna watu wanasalimiana nao, kuna wengine hawasalimiane nao. Ana chuki, mtumwa wa dhambi kati yake na Wakristo wenzie, matendo ya mwili yamesimama. Ana roho ya chuki, fitina, faraka, uzushi, ugomvi, uwizi, ujambazi, utapeli, uzinzi, ulevi, uchoyo, uchu. Ana mahusiano mabaya na Wakristo wenzake, mahusiano mabaya ya uovu, mahusiano ya kutokuwapenda Wakristo wenzake, mahusiano ya kutokuwajali, mahusiano ya kutokuwathamini Wakristo wenzake, eti kwa sababu wanatoka madhehebu mengine, eti kwa sababu ni jinsia tofauti au rika tofauti, ni chama tofauti cha siasa, au ni kwa sababu ya tofauti ya kabila, au kwa sababu ya tofauti sijui ya ujinga mtupu. Mtumwa wa dhambi anatumikishwa na dhambi. Hata mahusiano yake na wenye dhambi, mahusiano yake na wenye dhambi, mtumwa wa dhambi ana kiburi, anajihesabia haki. Kwa hiyo utaona mahusiano yake na wenye dhambi ni mahusiano ya kiburi, hawapendi wenye dhambi, hawajali, hawathamini. Sasa mimi nashindwa kukuelewa kwa nini una mahusiano mabaya na makahaba? Kwani ukiwasalimu unapungukiwa nini? Kwa nini una mahusiano mabaya na watu? Kwa sababu unajua tu kwamba wanaishi dhambini. Kwa nini una mahusiano mabaya na kina Diamond hawa, kina Harmonize, mahusiano mabaya na wasanii? Eti kwa sababu ni watu wa duniani ndio usiwasalimie, ndio uwachukie, ndio uwe na uadui nao, ndio uwe unawafitini, ndio huwapendi, huwajali, huwathamini. Kwa sababu hiyo Yesu mbona alikula na kunywa na wenye dhambi? Mpaka Mafarisayo walikasirika. Mafarisayo, ile roho ya kifarisayo, ile roho ya fitina, ile roho ya kujikweza, ya kujihesabia haki imewavaa baadhi ya Wakristo. Wanajihesabia haki, wanaona wenye dhambi kama hawana haki. Yesu anasema sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali kwa ajili ya wenye dhambi wapate kutubu. Sababu ya kuja Yesu duniani sio kwa ajili yako wewe Farisayo unayejihesabia haki. Anasema alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Mahusiano yako na wenye dhambi yakoje? Unawapenda, unawajali, unawathamini? Sikiliza, najua inawezekana umekuwa ukitoa fedha kuhubiri Injili ili watu waokoke. Sasa kama unataka watu waokoke wakati huwapendi, huwathamini, huwajali, inakusaidia nini? Wewe mnafiki. Huwezi ukamhubiria mtu aokoke wakati humpendi, humthamini, humjali. Huwezi ukaenda kumtibu mgonjwa wakati humpendi, humthamini na kumjali. Na ndio maana Yesu alikuwa anajifananisha kama tabibu aliyekuja kwa ajili ya wagonjwa. Mgonjwa lazima uonyeshe kumjali, kumthamini, kumpenda, ndipo atafungua moyo wake wa kukupa ushirikiano, umsaidie kumtibu na kupona. Mahusiano yako na wenye dhambi, mahusiano ya kutokuwapenda, kutokuwathamini, kutokuwajali hayasaidii wewe kuwavuta wengi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mwenye dhambi katika eneo la mahusiano anaweza akajiona jinsi anavyohusiana na wale wanaompinga, maadui zake. Ndugu zangu, katika ya maisha ya kawaida kila mtu ana maadui zake. Kuna watu wana maadui. Maadui wapo. Maadui ni watu ambao hawana nia njema na wewe. Maadui ni watu ambao wanapinga usifanikiwe, wanapinga usikamilishe malengo yako, wanakuzuia ukigeuka huku. Wapo, wapo, wapo maadui wasiotaka ufanikiwe, wasiotaka ustawi, upate mafanikio, maendeleo na maisha bora. Wapo. Yawezekana ni wazazi, yawezekana ni ndugu zako, umezaliwa nao baba mmoja au mama mmoja, yawezekana ni majirani, marafiki wako, watu uliosoma nao, yawezekana ni wafanyakazi wenzako kazini, yawezekana ni Wakristo wenzako kanisani, yawezekana ni Wakristo wa madhehebu mengine au Watanzania wenzako au wanasiasa wenzako. Tunao maadui, lakini pamoja na kwamba hao watu ni maadui zetu, tunahusiana nao kwa mahusiano yepi? Sasa sisi kama Wakristo, mahusiano yetu na wale wanaotupinga, maadui zetu, yanapaswa kuwa ni mahusiano ya upendo. Ndio maana Yesu akaagiza akasema, waombeeni wanaowaudhi, wapendeni maadui zenu. Hili ni neno la Bwana, sio la kwangu. Na Yesu mwenyewe alituonyesha jinsi alivyowapenda maadui zake.
Na hata alipokuwa msalabani alisema, Baba uwasamehe, kwa maana hawajui walitendalo. Wako watu wanakupinga, ni maadui zako, kwa sababu hawajui wanachokifanya, wanatumiwa na yule mwovu. Adui yetu ni shetani, hao wengine ni vibaraka, wanatumiwa kwa kujua au kwa kutokujua. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuwapenda, ni kuwathamini na kuwajali, ili kupitia kuwapenda kwako mlango wa neema ya Mungu ufunguke, macho yao ya rohoni yafunguke, wapate kuja katika upande ambao wewe upo, upande wa wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza kwa makini. Najua una maadui na wengine wamekuumiza sana, wamekutia hasara, wamekuumiza hisia zako, wamekuumiza hisia zako. Na kibinadamu ungeweza kusema mimi nataka nilipize kisasi. Yawezekana wameloga watoto wako, ni wachawi, lakini Yesu alisema wapendeni maadui zenu. Hakuna maandiko ambayo yanasema kwenye Agano Jipya uwaue wachawi au waue watu ambao ni maadui zako. Injili ya namna hiyo ni injili ya unyonge. Hatuwezi tukahubiri mambo ya Torati tukayaleta kwenye Agano Jipya la neema. Agano hili jipya linatusaidia kujua vita vyetu si juu ya damu na nyama, na ndio maana mtu akiwa anakufundisha kwamba uwaue maadui zako, uue sijui wachawi, uue sijui watu gani, huyo ni mtumishi mwenye ufahamu mdogo wa neno la Mungu. Ana ufahamu mdogo wa hekima ya Mungu, ana ufahamu mdogo wa neema ya Mungu. Hajui lolote. Anaweza akawa ni mbishi, lakini hajui lolote. Neema ya Mungu hivi sasa inataka tujenge maisha yetu kwa kumtazama Yesu. Unataka kuniambia Yesu angeletwa kwake mchawi, angemuua? Tabia yoyote ambayo unataka kuifanya, angalia angekuwa ni Yesu angefanya nini? Yesu alikuwa anahusiana kwa mahusiano ya upendo, ya kuwathamini, ya kuwajali wapinzani wake. Aliwathamini, aliwapenda kwa sababu alijua wanatumiwa na yule mwovu. Petro mtume alimsaliti Yesu, akabadilika akawa adui wa Yesu, akamsaliti. Alipotubu, Yesu alimwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Mwishoni alimkabidhi kanisa, akamwambia Petro, unanipenda? Kama unanipenda, tunza kondoo wangu, linda kondoo wangu, walishe kondoo wangu. Sikiliza, hao ambao wewe unaona ni maadui zako, wapinzani wako, kwa neema ya Mungu hao unaowaona ni wachawi, ni washirikina, vyovyote unavyoona, wanaweza wakaokoka na wakawa na matunda mazuri kwa Mungu wetu kuliko wewe. Wewe wanaweza akaja kuwa na faida kubwa kwenye ufalme wa Mungu kuliko wewe ambao ulikuwa unapanga kuwaua. Mungu wetu si mwanadamu hata aseme uongo. Neema yake ni kwa ajili ya watu wote, waovu na watu wema. Neema yake imefunuliwa kwa wachawi, kwa washirikina, kwa wauaji, kwa watu wote unaowajua. Mtu anaweza kuwa ni muovu kuliko unavyofikiria, akawa gaidi, lakini neema ya Mungu ikamuokoa na akaja kuwa mtumishi mzuri wa Mungu, akaleta watu wengi kwa Yesu. Lakini wewe kwa sababu huyo mtu ni gaidi, ameua watu, na wewe ulikuwa unatamani auawe, wewe huna moyo wa Yesu, huna moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu ni moyo ambao hatamani kuona mtu yoyote anapotea, bali wote wanafikiria toba. Ndugu zangu, mtumwa wa dhambi, mahusiano yake na uumbaji wa Mungu. Ninapozungumza habari ya uumbaji wa Mungu, ninamaanisha fedha, ninamaanisha mali, ninamaanisha wanyama, ninamaanisha ndege wa angani, ninamaanisha viumbe vya baharini, vya kwenye maziwa, kwenye mito, kwenye mabwawa, kwenye mifereji. Ninamaanisha ardhi na uoto wote wa asili, ninamaanisha mbingu, mvua, upepo, ninamaanisha milima, mabonde, ninamaanisha misitu. Uumbaji wa Mungu ni pamoja na milima na kila ambacho unakifahamu ni pamoja na malaika. Hapa mimi simzungumzia adui yetu shetani na malaika zake wachafu, lakini nazungumzia uumbaji mwingine wote wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza, mtumwa wa dhambi, mahusiano yake na madini, ana mahusiano mabaya na madini, ana mahusiano mabaya na vitu vya thamani. Anasema ni vya shetani, wakati Biblia inasema vitu vyote viliumbwa kwa njia ya Kristo na kwa ajili ya Kristo. Sikiliza kwa makini, mtumwa wa dhambi, mahusiano yake na wanyama, hawapendi wanyama, hawathamini, hawajali. Unapaswa kuwa makini na wanyama wale wakali, wanyama wale hatari. Hao hekima ya Mungu itumiki kwa ajili ya maisha yako. Lakini wanyama wale ambao Mungu Amewapa uhalali wa kuwa katika maisha yetu. Unapaswa kuwapenda, unapaswa kuwathamini na kuwajali, na usiwaingilie wanyama katika himaya yao, katika makazi yao, ukataka wakusikilize, ukataka wawe wema kwako. Simba atakula nyama, akikuona ataona wewe ni mawindo, atakukula. Chui atakudhuru. Sikiliza kwa makini, mahusiano yako na ndege wa angani yakoje? Mtumwa wa dhambi, mahusiano yake na ndege wa angani, hawapendi ndege, hawathamini wala hawajali, labda wale wanaotaka yeye. Mtumwa wa dhambi, mahusiano yake na ardhi yakoje? Ardhi, watu wanaloga mpaka ardhi, watu wanalaani ardhi. Sikiliza, ardhi unapaswa ibariki, na kama unamheshimu Mungu akikupa ardhi, unapaswa upige magoti, uibusu na uitakase na uibariki, iweze kukuletea uzima, upendo na haki ya Mungu katika maisha yako. Sikiliza kwa makini, mahusiano yako na malaika wa Mungu yakoje? Unawapenda, unawathamini, unawajali? Mtumwa wa dhambi hapendi malaika wa Mungu, hawathamini wala hawajali. Mtumwa wa dhambi, misitu haipendi, haithamini, haijali, ana uadui na misitu. Na ndio maana watu wanakatakata miti ovyo, kwa sababu hawajui hata thamani ya misitu. Na ndio maana wanasababisha joto duniani limekuwa kubwa, mvua hazinyeshi, hali ya hewa ni tabu, kwa sababu ya watumwa wa dhambi, jinsi wanavyohusiana na misitu, wanavyohusiana na uoto wa asili. Wanachoma misitu ovyo. Watumwa wa dhambi ni baraa la ulimwengu huu. Nikiangalia huko Marekani, nikiangalia Ugiriki, nikiangalia Ulaya, watumwa wa dhambi kwenye eneo la mahusiano hawana mahusiano mazuri na ardhi, hawana mahusiano mazuri na misitu, hawana mahusiano mazuri kabisa na miti. Wao kazi yao ni kuharibu mazingira. Watumwa wa dhambi ni maadui wakubwa wa mazingira. Mazingira yamekukosea nini mpaka usiyapende, usiyajali wala usiyathamini? Mahusiano ya mtumwa wa dhambi na madini na vitu vya thamani, vitu vya thamani ni mabaya. Ndugu yangu unayenisikiliza, Yesu alipokuwepo duniani, mahusiano yake na Mungu yalikuwa sababu. Biblia inasema kwenye Warumi 8 mstari wa 29, Warumi 8 mstari wa 29, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanaye. Maana wale aliowajua tangu asili. Mimi ninaamini wewe unayenisikiliza, Mungu alikujua tangu asili, na ninaamini pia ya kwamba Mungu alikuchagua tangu asili akiwa na kusudi. Kusudi lake ni moja tu, wewe unayenisikiliza ufananishwe na mfano wa mwanaye, ufananishwe na mfano wa mwanaye, uwe photocopy ya mwanaye, uishi maisha yale yale ambayo mwanaye aliyaishi duniani. Yesu katika eneo la mahusiano alihusiana na Baba yake wa mbinguni kwa mahusiano ya kumnyenyekea, kwa mahusiano ya kumnyenyekea Mungu, kumpenda, kumthamini na kumjali. Alikuwa na mahusiano ya upendo na Baba yake. Hata nafsi yake alihusiana na nafsi yake kwa kuipenda, kwa kuithamini, kwa kuijali. Na akasema itamsaidia nini mtu akipata ulimwengu mzima akaiangamiza nafsi yake? Kwa nini alisema hivyo Yesu? Kwa sababu yeye mwenyewe aliipenda nafsi yake, aliithamini na kuijali, hakuwa tayari kuipoteza. Na huyu Yesu ambaye mimi namhubiri, mahusiano yake na mwili aliopewa na Mungu, mwili wake wa damu na nyama, alihusiana na mwili wake kwa mahusiano ya upendo, ya kuuthamini, ya kuujali. Hakuwa na mahusiano mabaya na mwili wake, hakuwa na mahusiano ya matendo ya mwili. Yesu aliupenda mwili wake, aliuthamini, aliujali mwili wake wa damu na nyama. Hata mahusiano yake na wafuasi wake ambao ni Wakristo, Biblia inasema wazi, aliwapenda walio wake, aliwapenda upeo. Na akasema hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu aliwapenda wafuasi wake, aliwajali, aliwathamini. Ndugu yangu unayenisikiliza, Bwana wangu Yesu ninayemhubiri, mahusiano yake na wenye dhambi, alikula nao, aliwatembelea majumbani. Siku moja akiwa anatembea akakutana na Zakayo amepanda mlima amuone Yesu. Yesu akamwambia Zakayo, shuka, wokovu wa Mungu umefika nyumbani kwako. Alikuwa na mahusiano mazuri na wenye dhambi. Siku moja mama mmoja kahaba aliyekuwa amenunua Mariamu sijui ile perfume ya thamani sana, akawa analia, anatubia dhambi zake, anachukua ile perfume anampaka Yesu, anachukua yale mafuta anampaka Yesu. Watu wakawa na mind. Yesu akamwambia hapana, ananiandaa kwa ajili ya maziko. Mahusiano yake Yesu na yule mwanamke yaliwashangaza watu, jinsi alivyompenda, alivyomthamini na kumjali yule mama. Walitegemea angemfukuza kwamba toka, mwenye dhambi, malaya, unataka kuniangusha kwenye uzinzi. Lakini Yesu hakusema hayo. Alimwacha yule mama afanye kila ambacho anakifanya, kwa sababu Yesu alikuwa anautazama moyo wa yule mama wa toba. Alikuwa anaangalia ndani ya moyo kwamba yule mama anafanya mambo yale kwa kujutia dhambi zake. Ndio maana alilia machozi, akachukua nywele zake ndefu akawa anamfuta Yesu machozi, kuonyesha upendo, kuonyesha kujuta. Na baadaye ndio hao unawaona akina Maria Magdalena, akina Susan, akina Martha, akina Mariamu. Maisha yao ya nyuma yalikuwa ni mabaya, lakini walimgeukia Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na mahusiano mazuri na wenye dhambi, mahusiano ya kuwapenda, ya kuwathamini, ya kuwajali. Sikiliza kwa makini. Mahusiano ya Yesu hata na wapinzani wake waliompinga yalikuwa ni mahusiano ya upendo, ya kuwathamini, ya kuwajali. Mahusiano ya Yesu na uumbaji wa Mungu yalikuwa ni mahusiano ya upendo, ya kuuthamini, ya kuujali uumbaji wa Baba yake. Na ndio maana kila kiumbe kilimtii Yesu, kilimsikiliza. Ndugu zangu wapendwa, nakumbuka siku moja katika mahusiano ya Yesu na upepo. Siku moja upepo ukajaribu kuzingua akiwa baharini. Yesu akaukemea, akaambia tulia. Kama singekuwa na mahusiano mazuri na upepo, unadhani upepo ungemtii? Unadhani upepo ungemtii? Yesu siku moja anakwenda mahala njaa imemuuma, akaona mtini, akitegemea apate chochote pale. Hakuona matunda. Yesu kwa sababu ya mahusiano, mtini nao ulikuwa unatii sauti ya Bwana, akamwambia kuanzia leo mtu yoyote asile matunda katika mti huu. Kesho yake wanafunzi wanapita, wanakuta mtini umekauka. Mahusiano ya Yesu na uumbaji wake ulifanya uumbaji wa Mungu uwe tayari kumtii Yesu na kuitambua mamlaka aliyopewa Yesu mbinguni na duniani. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mahusiano ya Yesu na Baba yake na nafsi yake na mwili wake na Wakristo ambao ni wafuasi wake na wenye dhambi na wapinzani wake, mahusiano ya Yesu na uumbaji wa Mungu kwa ujumla ndiyo kielelezo kwetu sisi cha kujua jinsi ya kuhusiana na Mungu, kuhusiana na nafsi zetu, kuhusiana na miili yetu, kuhusiana na Wakristo wenzetu, kuhusiana na wenye dhambi, kuhusiana na maadui zetu na kuhusiana na uumbaji wa Mungu kwa ujumla. Sasa nisikilize, kama umejifunza mahusiano ya Yesu katika maeneo hayo saba, na wewe unajua kabisa mahusiano yako na Mungu si mazuri, mahusiano yako na nafsi yako si mazuri, mahusiano yako na mwili wako si mazuri, wewe unajijua mahusiano yako na wenye dhambi si mazuri, mahusiano yako na wapinzani wako, maadui zako si mazuri, unajijua kabisa mahusiano yako na uumbaji wa Mungu si mazuri, na unasema leo ninataka kupatana na Mungu, nataka kupatana na kila kiumbe, nataka kupatana na kila eneo la maisha yangu. Sikiliza kwa makini, toba na utakaso ndio jawabu lako. Sasa utasema maneno haya kama umeguswa na ujumbe huu na uko tayari kubadilika, utasema maneno haya baada ya mimi. Sema: Mungu wangu. Rudia tena, sema: Mungu wangu, ninakuja mbele zako, nimesikiliza ujumbe wako, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Nimekuwa na mahusiano mabaya, nimekuwa na mahusiano ya uovu. Baba, ninaomba unibadilishe. Baba, ninaomba unitakase. Baba, naomba unifanye kuwa kiumbe kipya katika hili eneo. Baba, naomba unitengeneze katika eneo la mahusiano. Ninatubu dhambi yangu kabisa na niko tayari Baba kubadilika na kuwa na mahusiano mazuri katika kila eneo. Naomba unisamee Mungu kwa mahusiano mabaya na wewe. Ninaomba unisamee kwa mahusiano mabaya na nafsi yangu. Ninaomba unisamee kwa mahusiano mabaya na mwili wangu. Ninaomba Mungu unisamee kwa mahusiano mabaya na Wakristo wenzangu. Ninaomba unisamehe kwa mahusiano mabaya na wenye dhambi. Ninaomba Baba unisamehe kwa mahusiano mabaya na maadui zangu. Baba Mungu, ninaomba unisamehe kwa mahusiano mabaya na uumbaji wako wote kwa ujumla. Baba, kwa damu ya Yesu ninaomba msamaha. Ninatubia dhambi zangu. Nipo tayari kubadilika. Nipo tayari kuwa kiumbe kipya. Bwana, naomba unitakase, unisafishe kweli kweli, ili niweze kuwa bila mawaa, bila lawama, hata siku utakaporudi Yesu. Ndugu yangu unayenisikiliza, kama umefanya toba, naomba sasa nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, mtoto huyu, kijana huyu. Ninaomba kwa ajili ya kaka huyu au binti huyu, na kuomba Baba, damu ya Yesu Kristo imfutie makosa yake. Baba, ninakuomba andika jina lake katika kitabu cha uzima baada ya kufuta jina lake kwenye kitabu cha hukumu. Na kuomba Mungu uliye hai, umsaidie huyu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu adumu katika maisha ya utakatifu, maisha ya kukupendeza wewe. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani yake na kumshindia dhidi ya mahusiano mabaya. Baba, ninamwombea neema ya kudumu katika maisha ya kukutafuta wewe usiku na mchana. Baba, asante kwa kunituma kufikisha ujumbe huu kwa watu wa kizazi hiki. Ninaomba wale wote ambao Baba utawapa neema ya kunisikiliza, maisha yao yakabadilike, yakaelekee kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu Yesu Kristo katika maeneo yale ninayowahubiria. Baba, asante kwa sadaka ambayo mwanao Yesu Kristo aliitoa msalabani kwa ajili yetu. Baba, tunathamini, tunajali na tunapenda sadaka hiyo ambayo mwanao Yesu aliitoa kwa ajili yetu. Tunaomba utupe neema ya kuishi maisha ya kukupendeza. Baba, ninaomba haya yote katika jina la Yesu, amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku nyingine tena ya tano tangu tumeanza safari yetu ya siku 7 za utakaso, toba na utakaso. Ni maombi yangu kila anayeshiriki maombi haya, kuna neema Roho Mtakatifu ataiachilia kwako na kufuatwa na wema na fadhili za Bwana. Namuomba Mungu Mtakatifu akupe neema ya kumaliza pamoja nami maombi haya, na baada ya hapa endelea kuishi maisha yanayostahili wale walioitwa na Mungu kuyaishi duniani. Ndugu zangu wapendwa, mimi ni kiongozi na msimamizi wa huduma ya ukombozi wa mawazo. Jina langu ni Mtume Joseph Julius Goriama. Kama umeguswa na ungependa kuchangia uendeshaji wa huduma ya ukombozi wa mawazo, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0710 44 16 21. Nitarudia namba hiyo ya Tigo 0710 44 16 21. Jina litatoka Joseph Julius Goriama. Ndugu zangu wapendwa, baada ya mambo haya yote ninasema asanteni kwa kunisikiliza.